Jumuiya ya ushirikiano wa SCO inajumuisha China, India, Pakistan, Urusi, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Uzbekistan. Jumuiya hiyo iliundwa mwaka 2001 kama chombo cha kisiasa, kiuchumi na kiusalama kwa taasisi pinzani za Magharibi.
Na tunasalia msikilizaji na mkutano huu unaoendelea huko Uzbekistan. Jumuiya hiyo ya ushirikiano ya Shanghai inapigiwa upatu kwa jukwaa kubwa la mataifa ya Asia ya kati na mashariki ya mbali kuzikabili nchi za magharibi. Hata hivyo, miongoni mwa maswali yanayoibuka ni kwa kiasi gani jumuiya hiyo imefanikiwa kuwa na ushawishi katika uga wa kimataifa. Swali hilo na mengine nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdel Fattah Musa akiwa mjini Tehran.
Bila shaka yoyote tuna kila sababu ya kusema kwamba jumuiya hii ya ushirikiano ya Shanghai inaelekea kuwa ni kambi moja kubwa ya kiuchumi katika upande wa mashariki ya dunia, hasa katika wakati huu ambapo kumekuwa na kilio na kelele za cha kukataa kuendelea kuwepo na mfumo wa dola moja kuu lenye nguvu duniani, yaani Marekani, au kuwepo kwa upande mmoja tu wenye nguvu kubwa za kiuchumi duniani ambao ni Magharibi. Na tusisahau pia kwamba katika hali ya sasa China kwa upande wake binafsi imejitokeza kuonyesha kwamba huenda likawa ndilo dola kuu la kiuchumi katika kipindi kijacho na hata kuipiku Marekani ambayo tumejua kwamba ndiyo dola kuu kwa sasa.
Hili ulilolisema limejitokeza sana, la kutaka kubadili utaratibu wa sasa wa kimataifa ambao kwa sehemu kubwa unadhibitiwa na maadili ya mataifa ya magharibi. China, rais wake Xi Jinping amelitaja wazi wazi kwenye mkutano wa Uzbekistan. Lakini kundi hili linaweza kweli kuyakabili mataifa magharibi?
Tukiangalia mabadiliko ambayo yanatokea hivi sasa duniani, hasa tukiangalia vita vya Urusi na Ukraine na athari ambazo zimejionyesha jinsi gani nchi za Ulaya Magharibi hasa zinavyoendelea kuathirika kiuchumi kutokana na uamuzi wao wa kuiwekea vikwazo vikali vya kiuchumi Urusi kwa upande mmoja, na upande wa pili kugharamika pia kwa ajili ya kuisaidia kijeshi na kiuchumi Ukraine, na wakati huo huo kujikusuru wao wenyewe kuweza kutumia nishati ya Russia hasa kwa upande wa gesi. Haya yote kwa kiwango fulani yamekuwa na taathira kwa nguvu za kiuchumi za madola ya Magharibi. Na kwa upande mwingine, msimamo ambao Russia au Urusi umechukua wa kuzielekea nchi za Mashariki na hasa hasa China pamoja na India na hata kwa kiwango fulani na Iran, yanayoonyesha ni jinsi gani ulimwengu usio wa magharibi unavyojaribu kujivua na utegemezi wa magharibi katika wakati huu ambapo dunia inaonekana inaanza kujiondoa kwenye mfumo wa kambi moja.
Lakini Bwana Abdel Fattah Musa, haya matamshi ya kukabili ushawishi wa nchi za magharibi yako kwa miaka kadhaa sasa, tunaweza kusema tangu karne ya 21 ilipoingia. Swali kubwa linabaki, hizi nchi zinazotaka kupambana na ushawishi wa nchi za magharibi, mtazamo gani mpya wanaoleta mezani?
Taasisi hizi za kiuchumi zinazoanzishwa sasa katika ulimwengu wa mashariki, moja ya malengo yake ni kujinasua na huu wanaoita wenyewe kwamba ni ubeberu wa kiuchumi unaotumiwa kisiasa na madola magharibi na hasa hasa Marekani, kutokana na nafasi iliyonayo au na nguvu iliyonayo ya kuhodhi hasa taasisi mbalimbali za kifedha kimataifa. Na jingine muhimu ni kuondoa hata hii aina mbaya ya kutumia masuala haya ya haki za binadamu, masuala ya kujaribu kutwisha utamaduni wa magharibi, utamaduni wa kiliberali ambao katika baadhi ya nchi umeonekana kwamba unalenga kutaka kuzihodhi nchi hizo na kujaribu kuziburuza zilazimishwe kufuata tamaduni na mitindo ya kimaisha ya magharibi kwa sababu tu ya kuwa na utegemezi wa kiuchumi kwa nchi hizo.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdel